Bwana wa majeshi, hakuna kama wewe. Bwana changu. Bwana Yesu, nakuomba jaza kikapu changu mwaka huu, naomba kikapu changu kipate kujaa kwa jina la Yesu.
Kipate kujaa jina la
Bwana Yesu, nakuomba jaza kikapu changu kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, nakuomba jaza kikapu kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Watoto shikeni mweke huko. Na hizo vikombe mnaweza wekanisha vizuri. Thank you, Jesus. Deuteronomy chapter number 28 verse number 1. Twende.
Inasema hivi: itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Inasema utakaposikia sauti ya Mungu, twende, kwa bidii
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake
na ufanye maagizo yake
yote nikuagizayo leo,
kama vile yeye anakuagiza through Rhema word ama through his commandment.
ndipo
So leo tunaongea kuhusu Rhema. Praise the name of the Lord. Katika ile hali ya ufunuo ndio tunaongea kwa leo. So kama utasikiza, praise the name of the Lord.
Amen.
Kama utasikiza, twende soma.
Ndipo Bwana
Ndipo naye Bwana huyo Mungu wako
Mungu wako atakutukuza
yeye atakutukuza juu ya mataifa yote.
juu ya mataifa yote ya duniani.
Yeye atakuinua juu ya mataifa yote ya duniani. Twende.
Na baraka hizi
Sasa hizi baraka ambazo anataja hapa na zikufuate in the name of Twende.
zote Zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana.
Ehe. Sasa soma in a present way.
Nasema hivi, na baraka
Ya. Na baraka hizi zote zikufuate
na kukupata
na zikupate
usikiapo
unapoisikia sauti ya Mungu.
sauti ya Bwana Mungu wako.
Twende.
Mstari wa 3.
Yaani unapoisikia tu hizi baraka. Jamani, kuanzia hizo ibada za kuanzia asubuhi, si moyo wako unasikia kitu? Si unasikia the presence of God is here? Nimepoteza vitu ngapi leo? Kimoja, kile mpya kimeenda mpya, sawa, haina shida. Hiyo ni maisha ya mpendwa, ingekuwa ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. So utakapoisikia neno lake Mungu, praise the name of the Lord, neno la unabii lake Baba, maagizo yake, always nakwambia the will of God. Wacha nitumie Baba Raila Amolo Odinga marehemu. Najua wote hapa tulikuwa huyo baba kisiasa, eh? Si ni kweli? Wakati baba alituacha huyo wa kisiasa, within some hours kwa ukasanyika wakasema baba aliandika will, akasema azikwe within 72 hours. The will ya ule mzee ilifuatwa, haikufuatwa? Maana yeye aliandika will ifuatwe na watu wake. Naye Baba wa mbinguni aliandika which kind of a will his will be done here on earth as it is in heaven. That is the will of God. Hatujui aliambia Winnie apewe nini, lakini haingekosa sababu ni mwanaye. Wale wengine hatujui waliambiwa apewe nini, hizo ni siri zao, lakini baba alisema, aliandika will yake Bwana Yesu asifiwe. Na itafuatwa na wale ambao wameacha nyuma, maana inaandikwa na yule ambaye anaenda kwa ulimwengu mwingine, ndio wale ameachia waifuate hiyo. Ndio Yesu anasema sitawaacha kama yatima. So which kind of a will ambayo Yesu alituandikia akienda kwa Baba? Maana we are not orphans, we are not spiritual orphans. Hatutakuwa tossed by our enemies kama kandoli ile kampira ya kupigwa pigwa hivi, kandoli inaitwaje kwa lugha nyingine? Ile ya kurukaruka, akitaka tuende juu anarurusha. Sema si mimi. Weka sura basi ya kawaida. Sema sio mimi. Si mimi. Maki umeongea kweli kwa sauti ya kawaida ya nini? Shika hii. Kula mama. Ama hiyo ukulangi? Nitakupatia kule. Sukari hapa hakuna. Ukulangi. Ukikula utafanya nini? Daktari ulisema akikula sukari itafanya nini? Na Yesu anasema ukikula utapona. In the name of Jesus, take it. Hebu kula. Ndivyo alipona. Hatugangi sindano. Hatugangi. Unajua David? Pastor David tulimwombea hapa na akakula. Tulimpatianga matunda gani? Nilimpatia ndizi. Kula, achana uoga. Siku ile itaongezekea ukiwa wapi? In fact niliona wanaendanga kwa mwezi, ilikuwa njuzi. Mama, si nilikwambia hiyo story. Pamoja naye. Wewe ngula sia ni ukalasia ni kata. Kaitena mana kita nendo kutia. Huyu mama sometimes anaona kama neno, mpigieni makofi mama. Hiyo isiongezekea hapa. Mama, kama hata leo nataka uone. Praise the name of the Lord. Sasa mimi naona kijana ambaye tulikuwa kwa nini kubwa na kuna kitu Roho Bwana alikuwa anatufunza. Sasa kuna kijana kiasi ambako kwa hiyo vision. Sasa nikaambiwa nifungue yule. So nilipoenda nikamwekelea mkono, yeye akaanza kugaragara, nikaanza kumuuliza wewe unafanya kazi gani? Kaniambia wao wanaishi kwa mwezi. Sasa wao wana command diabetes. Diabetes wao wana command. Diabetes. Mama, kuna ugonjwa mwingine. Nilikwambia ngapi? Kuna magonjwa kadhaa lakini diabetes ndio nilishika sana. Ndio huwa wana command ati wanakaanga kwa mwezi na wana command diabetes. Ndio hiyo inaitwa sukari. Mama, hiyo mtu tulimalizana usiku huo na hiyo ikakwisha. Sema diabetes. Kazi ya wewe. Sema hivyo. Na kutupa kuzimu. Tupa hiyo karatasi pale, mwambie nitakulanga hata nyama. Unanyimwa saa ngapi? Tupa hiyo kitu hapa. Unanyimwa saa ngapi na hii miaka? Ni saa hii ndio tunataka kwenda kwa ile mahoteli kubwa. Ama ndugu zangu, saa hii ndio tunataka kwenda kula matunda mama. Sasa unanyimwa ama korona una pana hii maneno. In the name of Hallelujah kanisa. Wacha niko. Nani unikumbushe wewe unaendanga mbali. 7 minutes. Soma ndugu yangu. Bado umefika?
Nasema hivi, utabarikiwa mjini,
Wewe utabarikiwa Nairobi. Soma hivyo.
wewe utabarikiwa Nairobi.
Wewe utabarikiwa Nairobi, ambia jirani. Wewe changamka, ambia jirani. Wewe utabarikiwa hapa Nairobi. Mwambie hapa. Hatukuja kulima sukuma Nairobi. Haleluya. Tulikuja kujenga manyumba kama wale waliojenga. Tulikuja kufanya biashara kama wale ambao walikuja kufanya. Hey! Kama ulikuja kulea mtu kunini? Kuandikwa ya maid. Nani alikuja Nairobi kulelea wengine watoto? Tuonyeshe kwa mkono.
The name of the Lord. Ndani alikuja Nairobi kupikia wengine kwa nyumba zao. House manager. Oh, wale tulikuja Nairobi tukiwa na nia ya kujenga ploti zetu na kukodisha watu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yeah. Kama kuna mtu ananunua, I am among them. In the name of, sema I am among them. Maana imeandikwa hapa Nairobi. Sio ongee kwa nguvu. Hapa Nairobi. Kwa hii Nairobi imeandikwa nitabarikiwa. Baba amesema kwa wili yake hatanibariki hapa Nairobi, hapa Nairobi. Pigia Yesu makofi mazuri. Baba amesema. Praise the name of the Lord. Baba amesema tanibariki hapa Nairobi.
Amen.
Twende hiyo ingine.
Nasema hivi.
Hapa Nairobi, Elizabeth hapa nabarikiwa dada. Dadangu nitabarikiwa. Nataka ile gari Mungu atubariki naso. Mungu akubariki na ile gari ambayo inaweza pewa distance. Kuna gari ya yangu distance. Ile inaweza pewa distance kwa barabara. Maana ukigonga taa yake ukigonga taa peke yake ni shida ingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna zile za kukaribia sana. Maana ukienda hapa Kamukunji unaweza pata taa. Bwana tubariki, hakuna gari mbinguni. Kule tunaenda kuwekwa mabao. Siwezi ondoka dunia hii kama sina hiyo. Hata mbingu inajua. In the name of Jesus. Hapa Nairobi Baba alisema, ongea na nguvu, Baba alisema atanibariki hapa Nairobi. Si useme hapa Nairobi. Baba alisema, hewe Nairobi, milango yote ya Nairobi, kuanzia ya Nakuru twende na pale Athi River, ile ya kwenda Thika, ile ya kwenda Ngong. Bwana alisema pamoja na ile ya Kangundo. Bwana Yesu alisema hatanibariki hapa Nairobi kwa jina la Yesu. Sema viwanja vya ndege, sikieni sauti. The will of my Father in heaven. Alisema hatanibariki hapa Nairobi. Piga Yesu makofi mazuri. Twende hiyo ingine.
Mstari wa 4.
Nasikia inaniingia vizuri. Hii Nairobi lazima hivi.
Amen.
Kuna watu walikuja bila na wako na manyumba zao. Sisi tulikuja bila, tutakuwa na manyumba zetu katika jina. Twende.
Mstari wa 4.
Yesu alienda kutuandalia makao. Sema siku zikifika nitaenda huko katika uzee wangu kwa jina la Yesu. Lakini hapa duniani alisema Bwana hata nibariki hapa Nairobi kwa jina la Yesu. Tembea na Yesu, tembea. Tembea na Yesu, tembea. Tembea na Yesu. Na Yesu, tembea. Tembea na Bwana. Na Yesu, tembea. Tena nyingine
Mstari wa 4 inasema hivi.
inasema
Unabarikiwa uzao wa tumbo lako
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako
na uzao wa wanyama wako wa mifugo
na uzao wa wanyama wako wa mifugo
na maegeo ya ng'ombe wako
na maeneo ya ng'ombe
na wadogo wa kondoo zako.
na wadogo wa kondoo zako. Fanya kama unatembea ukiwa tu umeketi hapo. Ndugu zangu, naona imani inakuanga kama ujinga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Fanya ni kama unatembea ukiwa tu umeketi pole pole, na usitembee na haraka. Unatembea pole pole na usitembee kama mgonjwa. Tembea na kamaringo fulani ukiwa tu umeketi, eh? Miguu yako iko vipi? Hiyo tulikuwa tunaangalia kondoo na mbuzi na ng'ombe, maana Baba amesema. Praise the name of the Lord. Amesema kuna moja itaafya. Musyoki, siwite Musyoki yangu Musyoki, siwite ule wako umeajiri kwa kuangalilia ng'ombe. Musyoki, siwite wa kwako. Katune noseye ndani Kalendi amezaa naye Malabata amezaa, siwite wako. Nikwambia imani ni upumbavu. Kati ya Miriam huyu na Miriam yule, nani mkubwa? Ni wewe ama ni Miriam yule? Wewe Miriam ndogo, ongea. Imani ni kama upumbavu, ndugu zangu. Tembea kama unaangalia ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Umeita Musyoki wako? Umemuuliza nani amesahau? Wamekia naitwa Kalendi. Wako naitwa nani? Katungwa. Katune. Mmoja. Msitaje sana sana zile ng'ombe zinatoanga hii kikombe. Na ukikaa vibaya inapiga teke. Angalia ile nyumba inaweza kubadilika ikawa dairy farm. Hizo fresh hands hizo. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Yesu. Maana Baba amesema, nashika the will of my Father. Hiyo ndio itakayotendeka hapa duniani kama vile ilivyo mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Soma hiyo ingine kolo.
Mstari wa 5 inasema hivi: litabarikiwa kapu lako
Litabariki kapu lako
na chombo chako cha kukandia unga.
na ile chombo cha kukandia ngano. Watoto wameniambia asubuhi, timu kubwa hapa ikaniambia ipendi ugali. Ndugu mmoja tu ndio anapenda ugali. Nisimtaje, alikuwa na muti zake asubuhi. Praise the name of the Lord. Ile timu ingine yote ikaniambia mambo na ugali moja moja. Nikaona wazazi tuko na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So nitabariki kikapu chako, sema Bwana Yesu. Sasa pointi huku mbele, sema Bwana Yesu. Si ni kikapu eh? Sema Bwana Yesu, kikapu changu kijae. Sema Bwana Yesu, huu mwaka kikapu changu kijae. Fedha, dhahabu kijae kwa jina la Yesu. Kewe kikapu yangu kuanzia leo, Baba amesema wewe ujae, wewe ujae, wewe ujae, wewe ujae kwa jina la Yesu. Kewe kikapu changu jaa, jaa dhahabu, jaa fedha kwa jina la Yesu. Tutoe moyoni, ndugu zangu, hatuwezi sukuma mlima bila pesa. Pesa pekee ndio kusukuma nini? Mlima. Shika. Kwani amshikange myu kucheza? Praise the name of the Lord. The wine makes merry, but money moves mountain. The wine now is the Holy Spirit. Watu nalewa sometimes, unaona hii tabia si ya kawaida, sababu huyo mtu maana amelewa na roho vile inasema. Now that makes merry, but money tunaweza lewa na roho, lakini kama una pesa mlima atakaa pale.
Haggai 2 namba 8, usisome, utasoma baadaye. Anasema maana silver and gold is mine, says of host. Tusome hiyo ingine sababu ya masaa.
Mstari wa 6 inasema hivi: utabarikiwa uingiapo,
Nitabariki mji wako
utabarikiwa na utokapo.
utakapokuwa unatoka, utakapokuwa unaingia. Sema fanya hivi, nikienda, sema nikienda, nikienda nitabarikiwa, sitarudi bure. Mimi nikitoka nitabarikiwa, nikirudi nitabarikiwa, sitaenda niambiwe hakuna. Hiyo lugha nimeikataa. Nitaenda nibarikiwe na nirudi na baraka. Nina msemo wangu ambao ndugu zangu wachungaji wanaijua, hata tuende wapi, hata kuonyesha ishara za kufungiwa nje, hata mlango ikae kama imefungwa, kuwa nawaambia hata tukiwa ipo pale nje, mimi Kioko sifungi yangu nje. Naambiaga hiyo vocabulary is not in my dictionary. Ya kufungiwa nje sifungi yangu. Kama Yesu alinifungulia yake ya mbinguni, milango yote ya dunia itafunguka mbele zangu. In the name of Na tulienda mahali pengine, tuambie siku ikifika ya wakati ule, tukawa tumefukuzwa na hiyo kamati.
Jesus.
Tokeni, tokeni. Tukafukuzwa sisi hao pale nje. Tulikuwa pale Bomb Blast, pale first floor. Tukafukuzwa, toka. Sisi hatuwezi. Hey, hey. Tukaenda nje. Ndugu zangu, marafiki zangu wakiwa na wasiwasi, mimi niko tu relaxed kabisa. Nikawaambia mimi sifungi yangu nje, hata kuwe jua, hata kuwe nani mbele, kwa fungi yangu nje. Nikaona na bishop mmoja pale akacheka sana, akamwambia mchungaji alinitaka mtume, mtume na kuamini sana. Hiyo umesema, najua kuko hivyo. Kwambia tutulieni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutulieni hapa. Mmoja wa kamati akakuja akatuuliza, bado hamjaenda? Tukamwambia bado tuko hapa. Haleluya. Maana sifungi yangu muda wa dakika 10. Sio bosi mwenyewe akakuja. Alipofika pale, attention yote ikawa kwetu. Ndugu zangu, mnafanya nini hapa? Mumeenda kule. Hebu kujeni, kujeni, kujeni. Hata hatujakamilisha sentensi. Tumepelekwa na CEO mwenyewe. Andikieni hawa. Andikieni hawa. Kile kitu waandikie vizuri. Na msaini. Tukasaini. Mmoja akawa na kimbelembele. Akasema, hii CEO ndiye amewaleta. Nitatoa hizo proposal. Maana ni sisi tunawekanga. Ufungie nani nje? Uliza jirani ufungie nani? Kesho yake CEO akasense. Maana wakati Mordekai alitenda wema, siku ya kulala kwake, siku ya kupangiwa mabaya, mfalme hakulala. Siku hiyo asubuhi, coordinator ndio huyo na simu. Ndugu yangu, pigia wale wengine wawili, waambie chukueni zile, endeni muniletee zile proposal. CEO ameniambia nimpelekee kwa ofisi yake, hata ndili na yeye naso mwenyewe. Tulienda town, kila mtu anataka kujenga, na ni kama hataki. Maana hii imeenda zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Maana alisema Baba, tuondokapo atatubariki, turudipo.
Sema sitafungiwa nje. Baraka yangu haifungiwi, heshima yangu haifungiwi, mimi sitafungiwa mlango kwa jina la Yesu. Sukuma hiyo ingine twende.
Mstari wa 7 inasema hivi: Bwana atawafanya adui zako
Inasema Bwana atafanya adui zako wainukapo juu yako,
wainukapo juu yako pigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja,
wakutokea na njia moja, lakini waende na njia saba.
lakini watakimbia mbele.
Inua kidole, sema iwe hivyo, iwe hivyo, iwe hivyo kwa jina la Yesu. Soma hiyo ingine.
Mstari wa 8, Bwana ataiamuru baraka
Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, katika kikapu chako, twende na mambo yote utakayeweka mkono
ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia
naye ataibariki. Twende
katika nchi akupayo Bwana.
katika ile nchi, katika ile maeneo akupaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hope unasoma Biblia, eh? Praise the name of the Lord. Sema iwe hivyo, iwe hivyo, hivyo Baba amesema iwe hivyo. Fanya kidole hivyo, iwe hivyo, hivyo Baba amesema, hivyo amesema, iwe hivyo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Soma hiyo ingine baba.
Mstari wa 9, Bwana atakuweka uwe taifa
Twende. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake,
takatifu kwake, kama alivyokuapia,
kama alivyokuapia ya kwamba sitakuacha kama yatima, ya kwamba nitakuwa nawe mpaka mwisho wa dunia. So yeye atakuwa pamoja na wewe, hatakuacha even in your weak points. Sema Sheitani, Sheitani, sema Sheitani, sikia, mimi ni mwanadamu, niko na udhaifu za kwangu, hautanihukumu. Ringa, hautanihukumu na udhaifu zangu. Wewe kwisha shindwa, wewe kwisha shindwa miaka mingi iliyopita. Mimi ni wa Bwana, taifa takatifu, taifa teule, ya kubarikiwa, ya kutimiza the will of my Father. Nitatangaza neno lake Bwana mataifa mbalimbali, nitatangaza neno lake Bwana. Viki tumalizie. Yeah. Tena kusifu Bwana, waimbe sifu Bwana, tena kusifu Bwana, tuimbe na kusifu Bwana, Wakikuyu tuimbe na kusifu Masai, Wakamba tuimbe, Jaluo tuimbe, Waluya, Kalenjini. Niruhusu nimalizie na Leviticus 26 verse number inatoka 4 inaenda 13, inaenda 13. Hiyo muwe makini sababu ya matime. Oh yes. Umesikia the will of your father inaonjaje? Kotamu. Ah, sana. Tunatesekanga ni vile hatujawahi soma the will of our God. Soma Leviticus 26.
Verse number 4. Tende ukifika inasema,
Inasema hivi: ndipo nitazinyesha mvua zenu
ehe, ndipo nitanyesha mvua yenu
kwa wakati na nyakati zake,
kwa wakati na nyakati.
na nchi itazaa maegeo yake,
Tusome kwa malingo, kule kuna koma, ukiweka koma
na nchi itazaa maegeo yake, na miti mashambani itazaa matunda yake.
tende itazaa matunda yake. Repeat again.
Inasema hivi: ndipo nitazinyesha mvua zenu
Ndipo nitanyesha mvua
wakati wake na nyakati,
wakati wake na nyakati,
na nchi itazaa maegeo yake.
na nchi itazaa. So nchi yako izae.
Amen.
Emmanuel, kale kasauti kangu kameenda wapi baba? Nilikununulia kiti ya 5,000 nikikalia ya 750. Haleluya! Kambia jirani anga yako inyeshe mvua.
Anga yako inyeshe mvua,
Mwambie inyeshe mvua. Anga yako isionekane ukame kwa jina la Yesu. Zakayo hukuambia huyo dada, umwambie kweli? Si ulikuwa na mtoto ulikuwa naambia? Mwambie anga yako isionekane ukame wala miiba kwa jina la Yesu. Mwambie anga yako inyeshe mvua.
nyeshe mvua.
Here in the name of tupate maembe, tupate machungwa, tupate melon, tupate mapera, tupate gomoa, tupate nanasi, tupate malali, twende, tupate dendera, mandizi, twende, zambarau, matoo, ehe, twende, madragon fruit, mango, malenge.
Jesus.
Mwambie kunyeshe. Mfanyia kitu hivi, mwambie kunyeshe. Kwa jina la Yesu. Kunyeshe ukame. The name of sema hiyo mbele.
Jesus. Mstari wa 5. Tena kupura nafaka kwenyu kutaendelea
Kupura nafaka kwenu, kupura nafaka kwenu, twende.
hata wakati wa kuvuna zabibu.
Yaani itaendelea. Mavuno ya hii season itapatwa na hiyo ingine.
Na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mizabibu.
Hata zabibu itaendelea. Hadi tomao hiyo hakuna. Tukivuna tutakula, tukule hiyo ingine kuje tuendelee. In the name of oh, sema Bwana Yesu, nataka hii maisha.
Jesus. Bwana Yesu, nataka hii maisha.
This is your will. Na hii ndio nataka.
Hii ndio nataka.
Mavuno ya hii season yapatikane ile ingine, yapate ile ingine kwa jina la Yesu.
Hakuna hii season. Patikana ile ingine. Pate ile ingine. Jina.
Twende.
Nanyi mtakula chakula chenu.
Na hiyo maisha natamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale tumeajiriwa inapata ya kwamba mshahara ya hii mwezi, yani hata hiyo ingine ikija bado kuna sehemu ya hiyo mshahara. Yani hujakula yote haijaisha, yani hujajinyima. Maana utajiri si kujinyima. Siku ile utaachiliwa, hata kama utakuwa mzee, zile umekusanya utakula. Ndio jirani utakula tu. Babangu alikula mpaka akapeleka ile ka nini, kale ka kitabu, kaenda akamwambia nipatieni ile 500 yangu ya kitabu. Ile alikuwa ameweka ya miaka yote yote, maana kuna vitu alikuwa hajakula. Praise the name of the Lord. Saa hii ukaniita kwa party, Sitakuwa na ile haraka. Hata kuku nikipata hata sinunguniki, maana kama ni malamps, hii matako hii inaitwaje? Hiki hii inaitwa drum, hii drum, hii huku kichwa. Kwanza kichwa nimekula ya kuchemusha, ya kula kichwa ya wewe hujakula ya kudipu, ya kundip kwa maji, kwa nini, inaitwa deep fry kichwa. Kichwa yaani kwanza unatoa macho ndio isifanye pu. Unatoa macho, unaosha, unatoa akili, maana kuku iko na akili kidogo kidogo, unaweka kando. Sasa inakuwa vizuri, unaweka kwa ndimu hiyo mpaka nimekula, yani unaweka soda ya inaitwaje? Coca-Cola. Unaiweka hapa mama, unashika mdomo. Hii ina unajua yaani mifupa yake ni kidogo. Wewe unashika tu. Unafanya kuku kuku. Maana akili umetoa. Maana sitaki akili ndogo. Na macho haionagi kunini mwewe. Nataka ingine huku kando. Sio saa hizi shuki. Sababu ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sishuki. Lakini samaki. Vijana nimalizilia. Tukipanga laini kwa pati, nione mtu ananiwekea mfupa. Naona hapo tabia ya kuchota tu mfupa anakuwekea. Nilikuwa namwangalia na jicho ingine inamuongelesha kabla sijamuongelesha. Maana labda nyama nimeonea hapo. Haki Mungu, asante kwa kutuondolea hiyo maisha in the name of. Nawe kama uko kwa hiyo maisha, Mungu akuondolee milele in Jesus. Soma baba. So utakula chakula ya hii season hiyo ingine mpaka hiyo ingine, twende.
Nanyi mtakula chakula chenyu
Utakula chakula chenu, wewe utashiba.
na kushiba na kuketi katika nchi.
Ambia jirani utashiba,
Utashiba,
utashiba.
utashiba,
Mwambie vizuri, mtingise, mwambie utashiba. Kama ni mama, mwambie mama utashiba.
shiba,
Kama ni baba, mwambie baba utashiba.
shiba.
Kwa jina Yesu. Kuna njaa zingine zinaletwa na taabu. Mpaka hata ukikunywa chai na ukakula mkate asubuhi ama ukakula ile umekula asubuhi, hata ijafika saa 4 unaanza Bwana. Lakini ukawa vizuri, umeshiba kwa mifuko, wale mmeshiba, mtabea witness with me, hata mtu asikiangi njaa. Kabisa mtu asikiangi njaa, sisi naendanga wapi? Lakini ngoja saa ile huna kitu kwa mfuko. Wow. Ukipita ka hoteli unasikia kana kuita. Unasikia kana kuita. Kama unasikia ni kama unakufa, lakini umekula asubuhi tu bado. Praise the name of the Lord. Lakini saa ile uko nazo hata njaa ilisha hakuna, sijui inaendanga wapi. Sijui inaenda wapi hiyo njaa. Lakini Bwana anasema aje hapo? Hiyo rudia.
Inasema hivi, nanyi mtakula chakula chenyu
Utakula chakula na utashiba
na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama.
na utakaa kwa nchi yako salama. Enda ukasome hiyo scripture mpaka sababu ya masaa, enda ukasome mpaka 13. 13 anasema aje? Niwekee worship Emmanuel. Tuko na mpendo anatoka mbali sana.
Inasema hivi, mimi ndimi Bwana
Twende. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu
Mungu wenu niliyewaleta mtoke katika nchi ya Misri
niliyekufungua nikakutoa kwa taabu na mahangaiko na mateso,
ili msio watumwa wao.
ili usiwe mtumwa tena. Nimekuondolea hiyo roho ambayo ilikuwa imekufunga.
Nami
Hiyo ni Misri ilikuwa imekufunga.
Amen.
Mimi ndimi Mungu ambaye nimekuondolea, sema Bwana wa majeshi.
Amen.
Hii ilikuwa nini? Soma.
Nami nimeivunja miti ya kongwa lenu,
Nami nimevunja miti ya kongo lenu, ile ilikuwa imekufunga.
nikawaendesha mwende sawasawa
Sasa nikawaendesha ndio mwende sawa sawa. Maisha.
Yenu yaende sawasawa. Haleluya! Kile unafanya kiende sawasawa, ndoa zenu ziende sawasawa, biashara zenu ziende sawasawa, kazi zenu ziende sawasawa, katika jina la Yesu. Weka worship, Emmanuel. Bwana amekuweka huru ili kwamba njia zako na maisha yako yaende sawasawa. The name of Jesus. Worship you, King of Glory. Sema kikapu yangu lazima ijae huu mwaka. They like it. Sema they like it. Waambie hata mkitaka fanyeni mkutano leo. We amesema wewe hata mkitaka. Dada, ongea, ongea, ongea. Sitaki nikuite kwangu unifulie nguo. Sitaki. Sitaki wale mko hapa. Nataka muwe na mashini zenu za kufua nguo kwa nyumba. Mimi nilikula ugali na pilipili nikiwa na trosa moja, nikatoka hapo nikaenda na nikaenda na nikaenda. I know the power of my God. He can raise the poor only if atasikia sauti ya Mungu wake. Tulikuwa tunaona nyama wakati tumeenda kwa functions, ama saa ile kuna kiliokuwa naita hivyo Ukambani, ng'ombe ya fulani imekatika mguu ama imejinyonga. Sasa hiyo ndio inaitwa kiliokuwa, watu wanaenda kukatiwa nyama. Saa hii tuna friji za kuweka nyama. Kwanza wiki leo nitanunua kilo ya nyama, nimekumbuka. Thank you, Jesus. Sema umetoa moyoni, Bwana Yesu, jaza kikapu changu huu mwaka, kwa moyoni huu mwaka ninatabiri kwa anga yangu kikapu changu kitajaa. Fanya kile.
Yangu ijae, kikapu yangu ijae kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. He is able to do exceedingly abundantly above all that we pray. Pigieni Yesu makofi mazuri. Ni mwaminifu. Tumetembea barabara za dhahabu mbinguni, duniani lazima tukanyange barabara ya lami, barabara iliyo bora. Haleluya kanisa, tutaishi kwa mitaa yenye barabara smart, tunakaa kwa mitaa yenye utajiri na baraka. Tunakaa maisha yaliyobarikiwa, ili nikienda kwa Baba kutembea kwa barabara ya dhahabu, sitakuwa na masumbuko, sitakuwa na hofu. Pigieni Yesu makofi mazuri.